Mazungumzo hayo yamefanyika kwa nyakati tofauti Ikulu mjini Zanzibar, ambapo mabalozi hao wamefika kwa ajili ya kujitambulisha kwa Rais Dr. Shein. Miongoni mwao ni balozi wa Kuwait nchini Tanzania, Mubarak Mohamed, balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, Yonas Yosef, na balozi wa Misri nchini Tanzania, Gaber Mohamed. Katika mazungumzo yao, mabalozi hao wamepongeza mafanikio yaliyofikiwa Zanzibar na kuahidi kuendelea kuyaunga mkono, huku akitumia fursa hiyo kutoa pongezi maalum kwa Rais Dr. Shein pamoja na wananchi wote wa Zanzibar kwa kufanikisha sherehe za miaka 55 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964 ambazo zilifana kwa kiasi kikubwa. Akizungumza na balozi wa Kuwait, Rais Dr. Shein ametoa pongezi kwa nchi hiyo kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha sekta mbalimbali za maendeleo na kuupongeza mfuko wa maendeleo ya kiuchumi wa Kuwait kwa kuiunga mkono Zanzibar. Rais Dr. Shein amesema kuwa nchi ya Kuwait imekuwa ikiiunga mkono na kutoa ushirikiano mkubwa kwa Zanzibar katika kuimarisha sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya afya, elimu, kilimo na nyinginezo, huku akiwakaribisha wawekezaji wa nchi hiyo kuja kuwekeza Zanzibar. Naye balozi wa Kuwait nchini Tanzania, Mubarak Mohamed, ameeleza azma ya nchi yake ya kuendelea kushirikiana na Zanzibar kwa lengo la kukuza uhusiano na ushirikiano uliopo na kuelezea azma ya kusaidia kuimarisha sekta za afya, elimu na kilimo nchini. Rais Dr. Shein pia amefanya mazungumzo na balozi wa Ethiopia nchini Tanzania, Yonas Yosef, ambapo katika mazungumzo hayo balozi huyo amemweleza Rais Dr. Shein mafanikio yaliyofikiwa na nchi yake kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwa ni pamoja na kukua kwa shirika la ndege la Ethiopia Airlines pamoja na kurejesha uhusiano kati ya Ethiopia na nchi jirani ya Eritrea. Aidha, balozi huyo amemweleza Rais Dr. Shein kuwa kurejea kwa uhusiano kati ya nchi yake na Eritrea kutaimarisha shughuli za kimaendeleo sambamba na kukuza hali ya amani katika ukanda wa nchi hizo pamoja na nchi jirani za Sudan na Djibouti. Naye Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumweleza balozi huyo wa Ethiopia kuwa Ethiopia na Tanzania zina historia ya muda mrefu katika ushirikiano na uhusiano tokea wakati wa mapambano ya kudai uhuru, ambapo waasisi wa nchi mbili hizo akiwemo Haile Selassie na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walishirikiana. Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Zanzibar inathamini sana juhudi za kiongozi huyo ambaye ni muasisi wa Ethiopia katika harakati zake za ukombozi wa Mwafrika, na ndiyo maana Zanzibar ikaweka alama ya kuita jina la kiongozi huyo skuli ya sekondari ya Haile Selassie iliyopo mjini Zanzibar. Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa waziri mkuu mpya wa Ethiopia, Abiy Ahmed, kwa kurejesha hali ya uhusiano na ushirikiano kati ya Ethiopia na Eritrea. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na balozi wa Misri nchini Tanzania, Gaber Mohamed, ambaye balozi huyo ametumia fursa hiyo kumhakikishia Rais Dr. Shein kuwa Misri itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya kilimo, mafunzo ya uwezeshaji wa programu mbalimbali kupitia sekta hiyo na nyinginezo. Balozi huyo wa Misri amemweleza Rais Dr. Shein kuwa nchi yake iko tayari kuanzisha maeneo mengine ya ushirikiano kwa azma ya kukuza uhusiano na ushirikiano uliopo, huku akiahidi juhudi zitaongezeka kushajihisha watalii kutoka Misri kuja kuitembelea Zanzibar. Naye Rais Dr. Shein kwa upande wake ametumia fursa hiyo kuipongeza Misri kwa kuendelea kushirikiana na Zanzibar na kueleza kuwa ushirikiano na uhusiano huo ni wa muda mrefu. Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuwepo kwa mashirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na Chuo Kikuu cha Alexandria cha nchini Misri, pamoja na kuendeleza mradi wake wa umeme wa kutumia nguvu za jua ambao unaweza kuwa mkombozi wa nishati ya umeme kwa Tanzania pamoja na Zanzibar. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein amewaahidi mabalozi hao wote kuwa yeye pamoja na serikali anayoiongoza wataendelea kufanya kazi nao vizuri kwa lengo na azma ile ile ya kukuza uhusiano na ushirikiano kati ya nchi mbili hizo na Tanzania ikiwemo Zanzibar. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.